Sasa bwana, chuma cha Jangwani kimerejea kuja kukiwasha tena Uchebe Yanga. Lakini Uchebe ukija kuangalia ni kwamba mtani wako kila siku ameendelea kupiga gap kwenye swala la kujaza uwanja. Mapema tu kashajaza uwanja na watu mashabiki kibao wanaelekea uwanjani ili kwenda kuwashuhudia wakina Mukwala, wakina nani kwa bibi.
Ngoja, mimi nilikuwa natamani kuiona fainali ya CAF.
Ndio.
Wananipangiaje kwenda kuona Bonanza lao? Ya wao na Gor Mahia.
Kwani unataka kwenda kuangalia mpira
Mimi niende, wana mpira gani?
Si hapo.
Nimemfunga mara ngapi?
Mara tano.
Yaani mimi mtu nimemfumua mara tano nasema nikamwangalia.
Uwezi.
Unaona ina make sense?
Kwani make sense?
Na kuwa na akili timamu.
Si unakaa sajili mpya.
Mimi yule ninavyoenda kufumuana naye ndo namfumua, ndo furaha yangu.
Ndio furaha yako.
Sasa mimi leo nikaangalia nini?
Burudani.
Burudani gani? Wana burudani gani? Haya, unaniambia swala la pili kwamba waliwaficha wachezaji ndani, sio?
Ehe.
Yaani leo ndo aende kuwaonyesha.
Sio leo.
Zimekuwa nguo za ndani hizo.
Sasa utangoja
Ngoja, nguo za ndani. Yaani leo mimi Mtale amekuwepo kwenye hii Simba, mimi nampiga mara ya mwisho tarehe 25. Nampiga raundi ya kwanza, Mtale hakuwepo.
alikuwepo.
Nampiga mara ya pili, Mtale hakuwepo.
Alikuwepo.
Pimpili Kamara amefungwa mara tatu mfululizo na Yanga. Leo unanishawishi mimi niende nikaangalia Simba?
Alikushawishi bwana.
Nakuuliza.
Alikushawishi.
Nashawishika na lipi?
Sio ukaangalia kina Selemani Mwalimu.
Wao ndio waje kwenye nani tamasha letu. Wao ndio waje kwenye tamasha letu. Sio mimi niende kwenye bonanza wao.
Kwa sababu ni tamasha kubwa nasema.
Umesikia? Wao waje kwenye tamasha letu. Hili ndio unaenda kumuona Pacome Zouzoua, Clement Mzize wa mabilioni. Unaenda kumuona Max Nzengeli, unaenda kumuona Lassine Kouma. Unaenda kumuona Dumbia. Watu wanasimulia, watu hawamjui Dumbia yupoje.
Ndio.
Umenielewa? Dumbia na Messi wanaongea, wanachati, wanajadiliana masuala ya mpira. Mimi Simba kipi ambacho kinanivutia mimi niende nikaangalie? Yaani kaangalia mchezaji ambaye nimemfunga mara tano. Niende nikaangalie, una akili?
Kumbe kuna mtu ana urafiki na
Na Messi wanajadili. Lassine Kouma anachati na Cristiano Ronaldo. CR7, mwamba mwenyewe. Fada wa mpira nani kama huyo? Wewe hujashawishika kwenda Yanga Day? Unakuwa unaumwa.
Huko hamna kwani kuna pili.
Nani nikwambie, nani unamuona pale? Wewe mchezaji gani anaweza kawa kivutio kwako? Wachezaji wote sisi tumewakanda mara tano. Haya, wachezaji wa mkopo tuende kuangalia. Nilipe kiangalia kwenda kuangalia mchezaji wa mkopo, naumwa.
Si unaangalia kiwango chake.
Nakuuliza wewe mwenye akili timamu. Mimi leo nilipe kiingilio kwenda kumwangalia mchezaji wa mkopo?
Nani?
Nakuuliza wewe unaona inakuja?
Haiji.
Eh?
Haiji.
Yaani niache kumwangalia antibiotic for football for goal. Andy Boyeli nikamwangalie nani wamemsajili yule mpaka makeup.
Nani mpaka nani?
Alafu amekuja kwa mkopo.
Hussein.
Sasa mnamjua mnachoficha nini?
Lakini kuna Selemani Mwalimu pale, kuna Soa.
Wewe unaona So amefungwa akiwepo Singida, nimemfunga mimi Yanga. So hakuwepo. Niatajie mchezaji gani ambaye hajafungwa na Yanga pa? Waliosajiliwa Simba. Niambie nani?
Selemani Mwalimu.
Alikuwepo tu Wydad kule, aliponea chupuchupu. Ila angekuwepo angekuwa ameshahudhuria. Msimu huu ndo anaenda kushuhudia anavyofunga, anavofungwa na yeye anashuhudia.
Kante.
Umenielewa? Kante gani na wewe?
Sio Kante anakuambia anaweza kawa ni bora kuliko hata Conte.
Hivi ndio maana nakwambia hivi Kante, umenielewa? Yule nini wanasema nani? Alassane Kante. Umenielewa? Mimi nataka niwaambie, kaangalia yule dogo aliye wa Ken Gold aliyetufunga sisi na Alassane Kante, yupi bora? Yupi bora? Kaangalie.
Kante sio bora.
Wewe. Hivi wewe ngoja, hivi unajua nyinyi waandishi sometime mnavyowapamba hawa wajinga wanajiona na wao ndio vidume vimekomaa, mwisho wa siku vinakuja vinafumuliwa, vinaanza kuleta lawama.
Kumbe
Ni ubovu waliokuwa na umeulea kwa kusifiwa na waandishi na wachambuzi.
ni ubovu kumbe.
Sasa wanasema sikio la kufa lisikii dawa, ndo hawa.
Lakini hamna. Wanasema ndio.
Tunawaambieni sisi tumejipanga kuliko tunavyosema tunaenda kupiga kichwani, tuna maana.
Mnaenda kupiga kweli kichwani.
Umenielewa? Wao wanasema eti tunaleta kichwa chenye mkongo, chenye asali karanga. Sisi tunataka kichwa cha ng'ombe, kichwa cha ng'ombe huwa kisikii. Tunakihitaji. Hatuna shida na vichwa vingine vya karanga. Umenielewa? Vya asali vya nini sisi?
Wanakuambia kwa kichwa mnachokitaka mtakipata tu.
Ndio tunataka kichwa cha ng'ombe na tutawaonyesheni hicho kichwa cha ng'ombe namna tunavyokitawanya ubongo.
Si umenielewa?
Nakuelewa.
Leo hii wetu inatuambia mtu ana hamu ya kumwangalia mtu anayewasiliana na Cristiano Ronaldo yupoje? Anayewasiliana na Messi yupoje? Eti wachezaji umewafungia ndani, unamfungia ndani Mtale, nguo ya ndani. Unamfungia ndani Kibu Dennis. Leo hii eti Mtanzania gani anashawishika na Kibu Dennis?
Kwani
Leo hii Mtanzania gani unamdanganya kwenda kumuona Mtale? Mtanzania gani anaenda kushawishika kumuona Pinpin Camara?
wapo wengi.
Mfamaji akosi kutapatapa, wanatapatapa tu. Hawana hoja ya msingi. Wakati umefika na watahukumiwa na watachomwa kwenye tanuri la moto.
Wakati ufike.
Umenielewa?
Lakini anakuambia pia wao wamekuja na ubaya ubwela part 2. Uogope ubaya ubwela part 2.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela wanaujua ubaya ubwela.
Si ndio huo?
Umesikia? Ubaya ubwela wanaujua. Hawa wanasimuliwa tu, wamelala kwenye ndoto, wanasema ubaya ubwela. Wanaujua.
Si ndio huo anasema?
Ngoja tarehe 25 Juni tuliwafanya nini? Pacome pamoja na Clement Mzize wa mabilioni waliwafanya nini? Mpira ni economic. Kama hujasoma economic huwezi ukacheza, huwezi ukapata matokeo uwanjani.
Kumbe.
Umenielewa? Yanga ni watu wa economic.
Kumbe.
Watu wa mahesabu. Sisi Simba tumempigia hesabu miaka 15 mbele kwamba inatakiwa tumfunge baki tubaki, no kumwachia kupumua miaka 15 mbele.
Kwamba mshampiga mahesabu
Tulishampigia mahesabu muda mrefu, miaka 15 mbele.
miaka 15 mbele hatopumua.
Hawezi kupata nafuu. Hakuna kusema muuguzaji atafurahia kwamba labda mgonjwa wangu atapona. Hii tunawaambia tunakata roho.
Hiyo mnakata roho.
Hii lazima iende.
Miaka 10.
Haibaki.
Miaka 10.
Miaka 15 mbele Simba yuko kwenye ramani yetu na achomoki.
Hiyo inakuwa ni mara ngapi hiyo?
Ndio maana nimekwambia pigia hesabu miaka 15 mbele. Simba achomoki na aruki kwa Yanga.
Kuanzia sasa hivi yani.
Yaani kuanzia sasa hivi wewe sasa hivi tunavyokuambia. Ndio maana nakwambia mpira ni sayansi. Mpira ni nini?
Sayansi.
Mwanasayansi anafanya utafiti wa muda mrefu. Afanyii utafiti tu kitu kilichopo. Kwa Simba sisi tumeshaifanyia utafiti miaka 15 mbele, hapumui na aleti furukuto yoyote.
Hiyo mmemfunga mara 5 mfululizo, kwa hiyo inakuwa ni mara ngapi jumla?
Wewe piga zilisha kwa mwaka tunacheza mara ngapi?
20,
20 mara chache.
15.
Miaka 15 unafikiri ndio tumpige 20?
Haya. Basi kwa mwaka mkutane mara mbili.
Mara tatu. Kwa kila mwaka mara tatu.
Inakuwa mara ngapi?
Upige hesabu. 15 mara 3 ni ngapi?
15 mara 3?
45 hiyo.
45.
Jumlisha zile 5 tulizokongoa.
50 hiyo.
50.
Kwa mara 50
Kwa hiyo kuna mtu atazeeka anaishuhudia Simba inafungwa tu. Yaani anazaliwa mpaka anazeeka. Anashuhudia Simba inafungwa tu.
Inapigwa tena Yanga.
Inapigwa tu. Umenielewa? Mpaka atueleze wao ni jinsia gani.
Mpaka
Mpaka tunawapiga Simba mpaka tueleze wao ni jinsia gani.
yaani amuachi mpaka
Hatuwaachi, wakitueleza jinsia yake sisi ndio tutamwacha. Hatuwezi kumwacha kirahisi rahisi. Umenielewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo Simba ameingia kwenye rada zetu mbaya na tutawapiga mpaka tueleze jinsia yao.
Sasa Uchebe, kwa kumalizia malizia sasa.
Twende Yanga Day. Hiyo ndio siku ambayo wanaume wanasherehekea mafanikio.
Hii nyingine.
Umeelewa? Kwenye bonanza unashangilia nini vikao vya nani?
Ndipo tofauti wa Yanga Day na Simba Day.
Ngoja nikwambie, naomba unielewe. Ndio maana ametafuta siku ya kufanyia kwenye wiki yetu. Hii ni wiki gani inaitwa?
Wiki ya nini?
Hii inaitwa wiki gani?
Tuambie.
Kasome kwenye kalenda ya Wananchi Day. Siku ya wananchi.
Kumbe.
Au uongo mimi nadanganya hapa?
Udanganyi.
Hili ni wiki ya mwananchi. Wao wamejichomeka. Umenielewa? Ni sawa tu na mtu ameenda ku nani? Umenielewa? Yaani kama umeenda kumuona watoto yatima, kuchangia damu, kufanya chochote kile, una support shughuli za wiki ya mwananchi. Kwa nao leo wanatangaza mwananchi kwamba leo kama ni kabonanza kanapita tarehe 12 ni bonanza na wewe.
Wale ni bonanza.
Umenielewa? Kwani ukuona wakati tunazindua kampeni za hamasa ya wiki ya mwananchi pale nani? Pale Mbagala. Hakukuwepo na mechi ya utangulizi pale.
Kuwepo.
Ndio mechi ya utangulizi leo hapa Benjamin Mkapa.
Na pia ndio ile ni bonanza.
Kwa tarehe 12 ndio kidume kinaingia. Wamba wa soka, wataalamu wa mpira, kina Dumbia, kina Lassine Kouma, kina Andy Boeli. Umenielewa? Unaenda kuwaona Prince Dube Mpumelelo, mwana wa mfalme.
Clement Mzize wa mabilioni unaenda kumuona. Yaani tamasha lina mvuto.
Nakwambia Clement Mzize soma. Wanakwambia soma mabilioni Clement Mzize.
Wewe yuko Yanga sasa hivi bilioni, ngoja ngoja waliokuwa na tushawishi tumuuze Clement Mzize.
Ana hiyo wapi?
Yaani hela tu waliokuwa na watu wanatuletea sisi wana Yanga. Hizo ni hela za marupurupu kwa wachezaji wakifanya vizuri kwa msimu. Bilioni 4.
Kumbe.
Kuna timu inaweza kutenga hiyo budget wewe? Nakuuliza wewe. Nakuuliza kuna timu hiyo?
Hamna.
Sisi Yanga tumejipanga na tumejipata.
Mmejipanga. Sawa sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Tumejipata na tumejipanga. Tutaonea kila mtu anayekuja kwenye mpira. Sisi nataka kwenda kuwa baba wa mpira Afrika.
Sawa sawa. Sema inshallah.
Umenielewa? Kwa siku ya tarehe 12 ukibaki nyumbani wewe una tofauti na Kolo. Ukibaki nyumbani huna tofauti na Kolo. Tarehe 12 twende Benjamin Mkapa.
Sawa sawa.
Tukashangilie. Tunamwambia Musa Barakonte, wewe umeandikwa hadi kwenye vitabu vya Biblia. Gawanya hayo matakataka. Zijipembue pumba na mahindi yakae tofauti. Umenielewa? Twende tunaenda kumwambia Lassine Kouma, wewe kuna vitu, kuna element hapo, kuna DNA ya mpira wa England tupe. Umenielewa? Tunaenda kumtazama nani? Andy Boyeli. Mimi namuita antibiotic football for goal.
Hilo jina lake.
Hii ndio mashine yenyewe, haicheki na nyavu. Tunaenda kumwambia baba, ukipunguza mmoja weka goli. Wewe tunakuona Palma mtupu.
Kama mtupu wewe.
Umenielewa? Ukimwangalia huku ukuta ndio huyu sasa tumewaambia tumechukua kwao tumemleta huku. Aliyokuwa kwao amekuwa wa kwetu na wa kwetu amekuwa wa kwetu. Umenielewa? Tuliwaambia aliyokuwa wa kwao anakuwa wa kwetu na wa kwetu atakuwa wa kwetu. Kahama na laptop hana cha kuposti sasa hivi.
Hiyo.
Huyu amekuja huku. Umenielewa? Tena wangekuwa anacheza namba moja kama na Hakimu Ashraf. Ilitakiwa yule ndio tumpe. Umenielewa?
Ebe.
Watu admini hana kazi sasa hivi, unajua hiyo.
Ana kazi.
Admini wao hana kazi. Anaenda kupost bonanza leo.
Hiyo Yanga gani kwanza?
Hii Yanga mpya ni hatari, Yanga ya moto.
Hai, check it out.
Umenielewa? Haicheki na mtu. Kocha mwenyewe juzi anamuomba tabasamu, aliwaonyesheni pale kwenye mkutano.
Hajaonesha.
Sasa wewe jiulize hicho kiumbe gani hicho?
Inaonesha kwamba
Hicho ni kiumbe gani? Ni kiumbe katili. Unajua yule kuna ndege moja akishuka haijalishi binadamu, ng'ombe anabeba anaenda naye hewani.
Okay.
Umenielewa?
Sasa.
Unamjua yule ndege yule anaitwa
Tai.
Tai. Ndio hiyo Yanga hiyo. Yanga hii ni tai. Hii nikishuka hivi haijalishi binadamu, simba nini, tunaenda nayo. Na wa mwisho mimi nataka niwaambie, lipia kadi yako mwanachama.
Sawa sawa.
Huu ndio uhai. Huu ndio ubora wa Yanga. Na ndio maana wenzetu wanapata shida. Wangepata hii nafasi labda wangetamba. Sisi tunatamba, wao wanalia.
Sawa sawa Uchebe, shukrani sana.
Asante sana.